Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, Makamo wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Amani Abeid Karume, Rais mstaafu wa Zanzibar, Waheshimiwa mawaziri mliopo, Mheshimiwa Jaji Joseph Sinde Warioba, Makamu wa Rais na Waziri Mkuu mstaafu, Mheshimiwa Mama Awena Sinani na familia ya Maalim Seif mliopo, Waheshimiwa bobezi na wanazuoni mliopo hapa nasi, viongozi mbalimbali wa serikali mliopo, waheshimiwa viongozi wa vyama mbalimbali vya siasa mliohudhuria mkutano huu, waheshimiwa mabalozi, jumuiya ya wanazuoni, waheshimiwa viongozi wa dini, kamati tendaji ya taasisi ya Maalim Seif Sharif, ndugu waandishi wa habari, wageni waalikwa wenzangu, ndugu wananchi mnaotusikiliza kupitia vyombo vya habari, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, nianze kuungana na wengine walionitangulia kuzungumza kumshukuru Allah kwa kutupa uhai na afya na kutuwezesha kukutana hapa kwa ajili ya tukio hili la kumbukumbu ya maisha ya mpendwa wetu Maalim Seif Sharif Hamad. Kabla sijaendelea, naomba tusimame kwa dakika moja, kila mtu kwa imani yake tumuombee. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amen. Naomba tukae. Ndugu zangu, nimesimama mikutano mingi kuzungumza, mengine ya kimataifa. Haijanipa shida kuongea kama unavyonipa shida mkutano huu. Maana mbele yangu ni wabobezi, wanazuoni, wanasiasa wakubwa ambao pengine ndio wangesimama hapa kusema kabla yangu. Lakini nishukuru sana kwamba heshima hii nimepewa mimi. Nitajitahidi kusema yale ninayoyajua kwa uchanga wangu. Ndugu zangu, si kawaida sana kwa binadamu kukutana katika kuwakumbuka marehemu wao kwa uzito mkubwa huu, tena mwaka mmoja baada au kipindi kirefu baada ya mpendwa wao kuondoka. Mara nyingi tunakutana wakati wa 40, na tukimaliza hapo kazi ya kumkumbuka marehemu mpendwa wetu inabaki kazi ya familia yetu na watu wa karibu na familia hiyo. Kwa kawaida huwa si tukio linalokusanya watu wazito kama ilivyo leo, tena kwa siku mbili. Nimeambiwa kongamano hili litakwenda kwa siku mbili. Lakini uzito wote huo ambao umekusanya watu kutoka kila pembe ya Tanzania, pengine na dunia, tunaona wageni wetu hapa, unadhihirisha nia njema ya kumuenzi mpendwa wetu Maalim Seif Sharif Hamad. Haishangazi kuwa tunakutana hapa kwa ajili ya kumbukumbu ya Maalim Seif. Hata katika uhai wake Maalim Seif alikuwa ni makutano ya watu. Tuliyemfahamu kwa miaka mingi, tumemjua Maalim Seif kama mtu wa kukutanisha watu, mtu ambaye daima alikuwa na watu nyuma yake. Alikuwa kiongozi wa watu, anaishi na watu, aliyetokana na watu, na watu wakamshiba katika mioyo yao. Huyo ndio Maalim Seif Sharif Hamad.
Hivyo kukusanyika watu hapa leo baada ya kifo chake si jambo la kushangaza hata kidogo. Uimara wake, utu wake, fikra zake, uthabiti wa kauli zake na utajiri wa moyo wake ni kati ya mambo mengi yaliyofanya watu kumpenda, kumtumaini na kumheshimu. Kwa sababu hiyo alijijengea wafuasi au ufuasi mkubwa miongoni mwa watu, si kwa sababu ya madaraka ama mamlaka aliyowahi kuyashika, bali kwa aina ya maisha aliyoyaishi. Pamoja na kwamba Maalim alifanya kazi ya ualimu na akaitwa Maalim Seif, lakini umaalimu wake ni maalum kwa sababu alikuwa ni mwalimu wa watu, sio tu wanafunzi darasani. Na kwa hiyo jina la Maalim likamganda kama ni sehemu ya jina lake. Hata ukimvua vyeo vyote alivyowahi kushika, bado Maalim Seif anabaki kuwa maalim wa watu. Ndugu zangu, ninayo kila sababu ya kuipongeza taasisi ya Maalim Seif iliyoundwa kwa kuandaa kongamano hili kuenzi maisha na mafunzo ya hayati Maalim Seif. Nawapongeza kwa uamuzi wao mzuri wa kutunza kumbukumbu nzuri ya maisha ya hayati Maalim Seif kwa ajili ya vizazi vya sasa na vijavyo. Nasema hivyo nikijua kuwa watu aina ya Maalim Seif ni nadra kutokea katika maisha, jamii na vizazi. Busara inatutaka tuhifadhi kumbukumbu zao ili ziendelee kufaa vizazi hadi vizazi. Nimependezwa pia na chaguo la maudhui ya kongamano hili la kwanza inayosema Maalim Seif, umoja na maridhiano katika ujenzi wa Zanzibar na Tanzania mpya. Ni maudhui sahihi kwa wakati sahihi. Kama liko jambo ambalo linampambanua hayati Maalim Seif kwa usahihi kabisa, basi ni uthabiti wa misimamo yake na utayari wake wa kutafuta maridhiano pale inapotokea kusigana kwenye misimamo na kutofautiana katika jambo analoliamini. Maalim Seif aliifanya kazi hii kati ya chama chake na chama kingine, lakini hata ndani ya chama chake. Hii si sifa ya kawaida kwa wanasiasa na viongozi wengi duniani. Utakubaliana nami kuwa mara nyingi, hasa katika nchi zetu zinazoendelea, wanasiasa wakitofautiana, kinachofuata ni vurugu, na vurugu hiyo haishi. Taswira hii hujitokeza hapa kwetu, lakini akiwepo mtu kama Maalim Seif, vurugu hukatika na maridhiano yakaendelea. Hii ni kwa sababu ama hakuna uthabiti katika misimamo ya hao wanasiasa wanaoendeleza vurugu, au hawako tayari kutafuta maridhiano na wanaotofautiana nao. Sisi tuliomfahamu hayati Maalim Seif tokea akiwa kada na kiongozi wa Chama cha Mapinduzi, tulimfahamu Maalim Seif na hilo kwamba pale alipokuwa na misimamo tofauti hakusita kujipambanua nayo, ingawa alikuwa tayari kuzungumza. Tena wakati huo tukiwa katika mfumo wa chama kimoja, lakini bado alikuwa akisimama na misimamo yake. Alipingana kwa hoja bila kumtusi mtu au kumdhihaki mtu wala kugombana na mtu. Hakuogopa gharama za kusimamia alichokiamini. Maalim Seif aliendelea kuwa yule yule hata alipohamia upinzani na kuasisi Chama cha Wananchi CUF baada ya kuanzishwa kwa mifumo ya vyama vingi vya siasa hapa nchini kwetu. Tuliomfahamu tuliendelea kumuona akiwa yule yule alivyo, hata pale ambapo tulitofautiana naye misimamo juu ya mambo kadhaa kuhusu siasa za nchi yetu, bado heshima na uwalimu wake ulibaki kwa watu wote. Mara moja nakumbuka nilikwenda Pemba kwa kazi na Maalim Seif alikuwa Pemba. Wakati tunarudi nikaenda kuongozana naye.
Yeye hapa, mimi hapa, tunataniana siasa nini nini. Wapambe wake huku nyuma, jicho walilonitizama walitamani kunishika nguo kunirudisha hivi nyuma, lakini Maalim Seif alikuwa yule yule. Tuliongea naye, tulicheka naye, tulibishana naye. Nakumbuka ulikuwa wakati wa kampeni, akawa ananiambia upati kitu huku, na mimi namwambia mara hii nakutoa, nikijua kwamba simtoi, lakini niko naye hivyo hivyo. So wapambe walichukia sana, lakini yeye alikuwa yuko wa kawaida. Tulicheza naye kwa kweli. Tulimheshimu sababu alituheshimu. Alitupinga kwa hoja na si kwa matusi. Matusi tulikuwa nayo sisi wafuasi. Viongozi wetu hawa wanapingana kwa hoja wakikutana juu ya meza, lakini huwezi kusikia walitusiana huko ndani wakatoka kila mtu lake. Lakini wakati wao wako ndani wanapingana kwa hoja, sisi nje huko ndo tunatusiana sasa na kuwatusi viongozi wetu, hali ambayo hairidhishi hata kidogo kwenye umoja na mshikamano wetu. Niseme tu kwamba hata pale alipotupinga bado hakuacha kutafuta fursa ya kuzizungumzia tofauti zetu. Hata pale ambapo mazungumzo hayakuzaa matunda, bado alikuwa tayari kwa fursa nyingine ya mazungumzo. Maalim Seif hakuwa malaika, alikuwa mwanadamu kama wengine. Na kwa sababu kinyongo kimejaliwa nguvu ya kuingia ndani ya nafsi ya mtu, basi wakati mwingine alikuwa anaingiwa na kinyongo. Na kama binadamu ukiingiwa na kinyongo unasema unayoyasema. Lakini hakukubali kinyongo kimtawale, bado aliangalia maslahi mapana ya taifa. Ukweli wa kauli mbiu ya kongamano hili unajidhihirisha katika mchango wake mkubwa katika kuijenga amani na utulivu wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Pale ambapo tofauti zetu zilivuka mpaka na kupelekea uvunjifu wa amani, hayati Maalim Seif hakuacha kuonesha utayari wa kuzungumza. Hata kama wakati mwingine alisema nitazungumza, lakini kwanza kiwe hiki kiwe hiki, bila hili sizungumzi, lakini alionyesha utayari wa kuzungumza. Ilikuwa hivyo baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2000 ambapo mazungumzo yale yalizaa muafaka wa kwanza baina ya CCM na chama cha CUF. Hata pale muafaka wa kwanza ulipolegalega, hayati Maalim Seif hakukata tamaa na tuliingia katika mazungumzo ambayo yalizaa muafaka wa pili na hatimaye maridhiano ya mwaka 2010 ambayo yalijumuishwa katika katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984 toleo la 2010. Na hapa nichukue fursa hii kumpongeza kwa dhati kabisa Rais mstaafu Karume, Abeid Amani Karume, kwa kushirikiana na marehemu Maalim Seif na wakatuletea muafaka ule, tukaingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa yenye maridhiano. Lakini nijidai nami pia nilikuwa sehemu ya kazi hii. Ndugu zangu, ni hayati Maalim Seif tena aliyeshiriki na kuyafanikisha maridhiano baada ya uchaguzi mkuu wa 2020. Utayari wake wa taifa ndivyo vilivyofanikisha Chama cha Mapinduzi na chama cha ACT Wazalendo kuunda serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar na yeye kuwa makamu wa kwanza wa rais. Hapa ndugu zangu, Maalim Seif alifanya kazi kubwa, na tushukuru shani ya Mungu ya kutuwekea Maalim Seif, ambapo ukitizama hali ilivyokuwa mwaka huu na presha aliyokuwa akiipata Maalim Seif kutoka kwa vyama vyake na hata wale waliokuwa hawaitakii mema Zanzibar, lakini bado alichambua chua na mchele, akasema nadhani njia ya kwenda ni hii ili tutoke salama. Na kama alijua atatuacha, Kaifanya kazi ile kwa umahiri mkubwa, na baada ya kuimaliza Mungu hakumpa umri, kamchukua. Mungu amlipe mema kule alikokwenda. Hii aliyofanya ilikuwa ni sadaka kubwa kwa nchi yetu. Ndugu zangu, kama kuna jambo la kulishika kwa mikono yote, kama kuna jambo si la kulifanyia mzaha, ni hii kazi aliyotuachia Maalim Seif. Umoja na mshikamano wa watu wetu, umoja na mshikamano, kuendeleza visiwa vyetu. Hii ndiyo kazi aliyotuachia na si nyingine. Busara ile ile itumike tunapopingana kwa hoja, vikao vitamaliza. Vikao vinaleta suluhu, tofauti na mvurugano hauleti suluhu. Na kina Suluhu tuko hapa, tutakuwa tayari kukaa na kuzungumza, lakini ninachohimiza hapa ni kuienzi kazi aliyotuachia ya umoja, mshikamano, amani na utulivu wa Zanzibar yetu. Ndugu zangu, kwa kweli hatuwezi kuzungumza au kuizungumzia amani ya Zanzibar na amani ya Tanzania bila kumtaja hayati Maalim Seif. Kwa nini nasema amani ya Zanzibar na amani ya Tanzania? Wazee wetu walisema ikipigwa zumari au ikipulizwa Zanzibar, aliyeko Kigoma anacheza sauti ya zumari iliyopigwa Zanzibar. Tusipokuwa salama sisi, Tanzania yote haiko salama. Na kusikokuwa salama kule bara na huku Zanzibar hatuko salama. Kwa hiyo alifanya kazi nzuri sana ya kuleta umoja, mshikamano na kuleta amani na utulivu wa nchi yetu. Alikuwa ni daraja la amani na mtu aliongozwa na maono ya maslahi mapana ya taifa. Wakati wote alitanguliza maslahi ya Zanzibar na Tanzania mbele. Hata pale wenzake na wafuasi wake walipokuwa na msimamo tofauti, daima alikuwa na ushupavu wa uongozi na uwezo wa kushawishi kukubalika kwa analoliona ndilo. Na wale wenziwe katika chama mnalijua hili. Mnalijua hili. Dakika za mwisho mwisho hapa mlimpa presha kubwa sana. Mlimsukuma afanye mambo makubwa sana. Akasema hapana, kwa maslahi mapana ya taifa tutapita njia hii. Na hiyo, narudia tena, ndiyo sadaka yake Maalim Seif kwa sisi aliyotuacha. Ndugu zangu, kama liko somo la kujifunza kutoka kwake kwa wanasiasa wa leo akina sisi, basi ni hili la kuwa tayari wakati wote kusimamia unachokiamini na kutanguliza maslahi ya taifa kwa kutafuta maridhiano na sio mapigano au na wale ambao unatofautiana nao. Sisi katika Chama cha Mapinduzi tunaendelea kumkumbuka na kumwenzi hayati Maalim Seif. Nasema hivyo kwa kuwa hata kwetu ndani ya Chama cha Mapinduzi ametuachia alama nzuri tu. Maalim Seif alianzia siasa zake ndani ya Chama cha Mapinduzi wakati akiwa kijana kama anavyoonekana kwenye picha hii, na aliwahi kuwa kiongozi mkubwa ndani ya Chama cha Mapinduzi na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar wakati wa enzi za mfumo wa chama kimoja. Ndani ya CCM alikuwa mmoja wa wajumbe waanzilishi wa Halmashauri Kuu ya Taifa na Kamati Kuu ya Chama cha Mapinduzi wakati CCM ilipoundwa mwaka 1977, na aliwahi kuwa mkuu wa idara ya mipango, uchumi na mipango ya Secretariat ya Halmashauri Kuu ya Taifa ya CCM. Alikuwa pia waziri wa elimu wa Zanzibar kati ya 77 na 1980. Aidha, wakati akiwa kada wa CCM, chama kilichomlea na kumkuza kisiasa, alikuwa miongoni mwa wajumbe waasisi wa Baraza la Wawakilishi la Zanzibar mwaka 1980. Akawa pia mbunge na baadaye mjumbe wa Baraza la Wawakilishi akiwakilisha jimbo la Mtambwe kati ya 1985 na 1988 Na alipata kuwa waziri kiongozi wa Zanzibar kati ya mwaka 1984 na 1988. Baada ya kuanzishwa muundo wa serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar, kwa mara mbili akawa makamu wa rais wa serikali ya mapinduzi Zanzibar, ile 10,000 lakini na ile ya juzi alipotuacha. Pamoja na ufupi wa kipindi hiki cha pili alichokaa, kama nilivyosema, kama alijua anaondoka, alifanya kazi kubwa ya kuleta utulivu na amani na kutuachia tukiwa vizuri hapa kwetu Zanzibar. Maalim Seif Sharif Hamad alikuwa na mchango mkubwa katika mageuzi ya kisiasa na ya kiuchumi kwa Zanzibar. Akiwa waziri kiongozi chini ya Mzee Ali Hassan Mwinyi, ambaye wakati huo alikuwa rais wa Zanzibar, wawili hao ndio walioleta mageuzi makubwa ya kiuchumi na kiutawala kwa kuingiza sura iliyoweka tamko la haki za binadamu, Bill of Rights, katika katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984 na kuanzisha sera ya ulegezaji wa masharti ya kibiashara. Aidha, alikuwa mmoja wa watu waliokuwa mstari wa mbele kupigania kurudishwa kwa mfumo wa vyama vingi hapa nchini kati ya mwaka 89 na mwaka 1992. Mzee wetu Ali Hassan Mwinyi alipata kusimulia kwamba hata wakati anamteua Maalim Seif Sharif Hamad kwa waziri kiongozi Zanzibar, ilikuwa ni kwa lengo la kuleta maridhiano baina ya Unguja na Pemba, ambapo kulikuwa na mgawanyiko ulioonekana kuwepo ndani ya Zanzibar. Na hapa napenda ninukuu maneno ya Mzee Mwinyi katika masimulizi yake. Mzee Mwinyi alisema, "Sikuwa nikimjua sana Maalim Seif. Nilijuana zaidi na kaka yake Hamad Sharif. Lakini baada ya kuteuliwa kuwa rais wa Zanzibar, juhudi zake nilizisikia ndani ya vikao vya chama. Kwenye vikao kama hivyo, wapo watakao kusema vizuri na wapo watakao kusema kwa ubaya pia. Lakini katika mengi niliyoyasikia ni namna alivyopendeza kwa kaumu ya watu wa Pemba, na wakati huo nchi ilikuwa imegawanyika na ilikuwa inaelekea kugawanyika. Nikafanya maamuzi ya makusudi kumteua Maalim Seif kwa waziri kiongozi ili kuleta maridhiano na mshikamano baina ya watu wa Unguja na Pemba. Kama binadamu wengine alikuwa na mabaya na mapungufu yake, lakini alinisaidia na alikuwa mwema kwa watu na serikali yetu. Kwa muda wote niliokuwa naye sikupata taksiri yoyote. Katika mambo niliyoyataka yeye alinisaidia na alinisaidia sana." Ndugu zangu, hii mwisho wa kunukuu maneno ya Mzee Mwinyi. Ndugu zangu, katika siku za mwisho za uhai wake, ujumbe wa hayati Maalim Seif mote alimopita ulikuwa ni maridhiano na umoja wa kitaifa. Na ujumbe huo haukuishia Zanzibar tu, bali mnakumbuka nyote pale yeye na Rais Dr. Hussein Mwinyi walipoungana kufanya safari kwenda Chato mwezi Januari mwaka huu, kwenda kuonana na aliyekuwa rais wetu mpendwa wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli. Katika ziara ile Maalim Seif alizungumzia umuhimu wa taifa letu kuwa na utulivu na amani na kuhakikisha kwamba kwake yeye ndiyo lilikuwa jambo la kipaumbele kuliko chochote kingine. Dr. Mwinyi yuko hapa na nadhani wakati nasema alikuwa anafanya kichwa hivi. Ujumbe huu ulileta matumaini mapya katika kujenga siasa za maelewano, siasa za kistaarabu na siasa za maridhiano hapa nchini. Katika kumwenzi mzee wetu Maalim Seif Sharif Hamad, ni muhimu sote kwa umoja wetu kufanya jitihada za kujenga madaraja ili kusogeleana karibu, badala ya kujenga ukuta kututenganisha zaidi. Kujenga madaraja kunataka lugha za maelewano badala ya lugha za mafarakano na kukoleza uhasama na chuki. Majadiliano na sio mapambano ndiyo yatakayoleta mabadiliko ya siasa mpya.
katika nchi yetu. Lugha hii ya daraja niliipata kwa mzee Warioba ambaye yuko hapa, ambaye naye alipoulizwa utakumbuka Maalim Seif kwa jambo lipi kubwa wakati ule wa msiba Maalim Seif, bila kusita jibu la mzee Warioba lilikuwa ni kwamba Maalim Seif alikuwa ni mtu ambaye anajenga daraja kila ambapo linahitajika. Anajenga daraja kwa maana ya kwamba alikuwa ni mtu rahisi kumfuata na kuzungumza naye hata katika jambo ambalo katika hali ya kawaida lingeonekana kuwa gumu kuzungumzika, lakini yeye alikuwa tayari kukaa na kuzungumza. Mzee Warioba yuko hapo na ametikisa kichwa kwamba haya ni ya kweli. Vivyo hivyo niliwahi kuzungumza na Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, amenithibitishia kwamba serikali ya Umoja wa Kitaifa inafanya kazi vizuri kutokana na misingi madhubuti au msingi madhubuti uliojengwa baina yake na marehemu Maalim Seif Sharif Hamad. Ndio maana anafanya kazi vizuri. Ndugu zangu, hii ni tunu yetu. Kuundwa kwa taasisi hii, tunawashukuru sana kamati tendaji mliounda taasisi. Lakini hii taasisi siyo ya kwenu, ni yetu. Ni yetu. Kwa hiyo taasisi hii haina mpambanuo wa chama wala eneo. Ni taasisi ya kumuenzi Maalim Seif, ni taasisi ya Zanzibar, ni ya Wazanzibari, na wote kwa pamoja tutachangia uendeshwaji wake. Kwa hiyo niwashukuru kwamba mmekumbuka kufanya lamana, na ni mtindo mzuri kuenzi waasisi wetu, kuenzi viongozi wetu walioleta mchango mkubwa katika nchi zetu. Ni jambo jema. Kwa hiyo huu ni mfano mzuri, na niwaambie asanteni sana taasisi kwa haya mlioyafanya. Ndugu zangu, nimalizie kwa kuwakumbusha kwamba tumekutana hapa ili kumwenzi mzee wetu marehemu Maalim Seif Sharif Hamad, na njia pekee na bora ya kumwenzi ni kuendeleza umoja na mshikamano kati yetu, kuhakikisha tunaendeleza siasa za maelewano. Kutofautiana kupo, lakini tuwe na ustaarabu katika kutofautiana, kwa sababu tuna vyama vya siasa vingi, kutofautiana kutakuwepo tu, lakini lengo, muono wetu, msingi wetu ni kwamba tuna wajibu wote kwa pamoja kuendeleza, kuitunza Zanzibar yetu. Na nasema hivi kwa sababu kuna changamoto kadhaa zinazotukabili ndani ya Zanzibar yetu. Nimetoka kwenye mkutano wa mabadiliko ya tabia nchi. Taarifa za wanasayansi zinaonyesha Zanzibar yetu haiko vizuri sana. Ukiangalia tulivyokuwa mwaka 64 na sasa, eneo kiasi la ardhi limeshaliwa na bahari. Tuna kazi. Zanzibar inapendeza kwa jina. Zanzibar ina historia kubwa. Zanzibar imeanza mabiashara miaka hiyo, wengine ndani ya Afrika hata hawazungumzwi. Zanzibar tuna mambo mengi mazuri, utamaduni na kila kitu kizuri. Tushikane, tusipoteze Zanzibar yetu. Kama tunaliwa na bahari, nasi tukaile bahari, tuisogeze, lakini Zanzibar yetu ibaki. Hatutakuwa na uwezo wa kuzuia visiwa vingine vidogo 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 kwa mambo ya kisayansi yaliyoko kule, lakini tutakuwa na uwezo wa kuzuia basi vile visiwa vikubwa visipotee. Tuna kazi kubwa. Nimetoa mfano mmoja, lakini tuna mengine mengi. Tuna kazi kubwa ya kufanya kujenga Zanzibar yetu. Naomba tushikane, tushirikiane, tumsaidie Mheshimiwa Rais, tujenge Zanzibar yetu kwa pamoja. Nawasihi sana tujitahidi kuendeleza maridhiano na umoja wa kitaifa. Mimi kwa upande wangu naamini njia ya kumuenzi Maalim Seif ni kuendeleza Utamaduni wa siasa za majadiliano au the culture of dialogue. Katika hilo nadhani hatua ya kuanzisha Maalim Seif Sharif Foundation au taasisi ya Maalim Seif chini ya misingi ya majadiliano na diplomasia ni hatua sahihi ya kuleta maendeleo endelevu ndani ya visiwa vyetu hivi na taifa kwa ujumla. Mambo ya kumuenzi Maalim ni mengi na kila mtu hapa ana hazina ya mambo inayomuhusu kiumbe huyu. Hivyo basi niishie hapa ili nitoe muda wa kutosha kwa mijadala na mawasilisho ya kueleza maisha ya Maalim Seif Sharif Hamad jinsi kila mmoja wetu atakayepata nafasi anavyomjua. Lakini nisisitize, tuzungumzie zaidi kwenye eneo la maridhiano na umoja wa kitaifa ambao ndio maudhui makuu ya mkutano huu, na ni jambo la faraja kuona mjumuiko wa watu aina mbalimbali wenye mawazo na itikadi tofauti wamekutana kukumbuka maisha na mchango wa mwanasiasa mahiri hapa kwetu. Ni imani yangu mjadala huu utachapuza mashirikiano na utakuja na fikra bora zaidi za kumjenga na kumstawisha mama yetu Zanzibar na mama yetu Tanzania. Vile vile fikra zitakazosaidia kufanikisha malengo ya taasisi iliyoundwa kwa ajili ya kumuenzi Maalim Seif. Mwenyezi Mungu ampe malazi mema. Narudia tena, tunawashukuru kamati tendaji kuchemsha kichwa kufanya taasisi hii, lakini taasisi hii ni mali yetu wote. Kwa hiyo mkikwama kwenye uendeshaji tuoneni, kuna mambo hayakukaa sawa tuoneni, ili wote tuende pamoja. Nimalizie na niseme rasmi sasa kwamba taasisi hii imezinduliwa rasmi. Asanteni sana.